Wa Frelimo United. Leo nimeua wa kwanza, nataka kuua wa pili anayefuata. Mpaka saizi na uhakika kupata vifaa vya jezi, benchi langu la ufundi ambalo litatulia vizuri kabisa. Tunapoizungumzia Frelimo United, tunaizungumzia timu ambayo imefika kufanya mapinduzi ndani ya Iringa. Ni timu ambayo yani ikilala inazifikiria milioni 10 kuliko kitu chochote. Umeelewa? Ukiangalia wewe angalia, ukiangalia yani unaona kabisa watoto wangu wameshazoea kucheza mpira wa pasi. Lakini ukiangalia kipindi cha kwanza wamecheza mpira wa pasi, lakini wametengeneza nafasi nyingi wameshindwa kuzitumia kutokana na uwanja ulikuwa usapoti. Lakini mara baada ya kuwapa plani nyingine, unajua lazima ukiwa kocha usio unaangalia tu timu ikishinda, uwe unaangalia timu ikifungwa na timu ikishinda, kitu gani ambacho utakifanya na timu iweze kupata matokeo. Niliona hilo, niliona watoto wangu bado kwa sababu ni wadogo wadogo. Ukiangalia mchezaji ambaye mkubwa kwenye timu yangu ana miaka 17, umeelewa? Walikuwa wanacheza ule mpira wa show game, lakini hii nikamwambia kwamba watoto wangu tulieni, hii ni hatua ya knockout, inahitaji matokeo kuliko kitu chochote. Tukacheza tukapata matokeo.
Unadhani ushindi wa leo unawapa uelekeo upi kuelekea michezo mingine ambayo inaenda mbeleni?
Mimi nachukua milioni 10.
Unachukua
Nachukua milioni 10, wallahi nakwambia. Yaani niko tayari, wachezaji wanakuwa wangapi kwenye benchi ya ufundi? 27. Mimi nasajili waganga 35. Utaniambia. Yaani hii mechi kunakofuata huko. Ubaya ubwela mwanangu, mimi nitasajili hata waganga wewe. Lazima tushinde. Hii milioni 10 tunachukua. Wallahi nakwambia. Haya maneno yangu naongea leo ipo bora.
Wapinzani wenu wametoka kwenye mashindano, lakini ni timu ambazo zinatokea kata moja. Unawaambia nini wapinzani ambao mlikuwa mnacheza nao leo?
Kwa sababu Ticha Nuhu siwezi kumdharau, ni ticha ambaye yuko vizuri kwa sababu mimi mwenyewe amenifundisha Ticha Nuhu. Na anajua kweli mimi nimekulia kwenye timu ya Ticha Nuhu na ufundi wewe mwingi nimeupata kupitia soka la Ticha Nuhu. Na mheshimu Ticha Nuhu, sema ndio hivyo, bahati haikuwa kwake, amecheza vizuri, anajua kuselect wachezaji. Tutaungana kwa pamoja kwa sababu sisi tuko kata moja, tulishapanga timu itakayofuzu, tutaungana kwa pamoja tutengeneze bomu ambalo litakuwa kubwa sana. Haya mashindano safari hii ni zamu ya kata kwa Kilosa.
Unawaambia nini mashabiki wa Frelimo?
Mashabiki kuanzia leo, yani kuanzia leo waanze kuvifuatilia vyuma. Naenda kusajili hadi nje ya nchi. Baba anaita mchezaji kutoka Kongo hapa. Kuna yule mchezaji liko Disimo Temapembe limecheza mechi 4 na goli 40. Liko ndani ya nyumba. Yaani siku hiyo hatari, kuna hiyo kiungo mtoa roho yuko ndani ya nyumba. Sisi tunashinda shehe. Hamna mechi ambayo itakayotuzuia. Hakuna wa kutuzuia.
Elias Masangula ni team coach wa Kwakilosa Football Club.
Mlianza kwa kuongoza mchezo, lakini baadaye mkaja wapinzani wenu wakaja kusawazisha goli na mwisho wa siku mmetolewa kwenye mashindano. Una nini cha kuambia wachezaji wako kuelekea labda mashindano mengine ambayo yanakuwa yanakuja mbele yenu?
Ni makosa ya kibinadamu ambayo aliyafanya mabeki wangu katika dakika za mwisho ndiyo yaliyotugharimu kufungwa goli tulilofungwa. Kwa hiyo ni makosa ya kibinadamu ambayo alifanya vijana wangu.
Unadhani kutolewa kwenye hatua hii kunakupa funzo gani kuelekea mashindano mengine?
Kunanipa funzo kubwa kwa sababu hii ni michuano. Ina maana unapoingia kwenye michuano unatakiwa ujiandae kuanzia kwenye matuta na kila kitu. Kwa hiyo kuna makosa ambayo tumeyafanya na ndiyo yaliyotugharimu. Najifunza kupitia makosa, lakini timu niliocheza nao ni watani wangu wa jadi. Kwa hiyo kwao leo inaweza ikawa ni sherehe kubwa kwa sababu ya kilichotokea ndani ya uwanja. Hongera kwao.
Unadhani timu yako haikuwa imejiandaa vyema kwenye mikwaju ya penati?
Ilikuwa imejiandaa. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, ili ufungwe lazima yatokee makosa. Kwa hiyo wenzetu wameyatumia makosa ambayo sisi tumeyafanya. Inawezekana sisi tumeyafanya makosa mengi zaidi kuliko wao, na ndiyo yaliyotugharimu kufungwa.
Una nini cha kuambia mashabiki wa timu ya Kwakilosa?
Washabiki wa timu ya Kwakilosa, kwanza nawaomba radhi kwa kilichotokea ndani ya uwanja, na pili, hii timu ni ya kwetu, ni moja. Haya yaliyotokea tuyasahau hapa, tufungue ukurasa mpya, kwa maana tunakwenda kuanza upya. Kilichotokea nadhani hakitojirudia tena, kwa sababu hawa ni watani wetu wa jadi. Basi asante,
Shukrani na kutakia maandalizi mema ya safari ya huko uendako.
nashukuru, asante sana.